Hello guys, so nataka kuzungumzia point moja muhimu sana ya kwamba kuna watu wanajiuliza, okay, mimi ni content creator mzuri, mimi let's say nina account kubwa, ina followers, kama ni account ya Instagram, Twitter, Facebook, YouTube, whatever social media ambayo wewe una exist. Unaweza kuwa tayari una following kubwa au una following kubwa au wewe ni mtengenezaji maudhui mzuri. So the question is, how do you make money out of your following uliokuwa nayo? Sababu tayari umeshatengeneza following, okay, ni kitu kizuri, lakini how do you make money out of it? So basically there are two ways you can make money out of your following uliotengeneza au followers wako. So and this is very interesting actually, pay attention. The first way ya kutengeneza pesa kupitia followers wako ni kupitia kuwauza followers wenyewe, and I'll explain this shortly. So you can either sell the audience itself au unaweza ukawauzia audience wako. Those are the two ways main. Either uwauze audience au uwauzie hao audience wako, yani wale followers, audience ndio followers wenyewe. Either uwauze followers au uwauzie followers. So actually watu wengi wanapofanya nowadays kuingiza pesa mtandaoni wanatumia njia ya pili, njia ya kuuza audience. Nikisema kuuza audience maana yake ni kwamba kunakuwa kuna mtu mwingine ambaye anaamini katika audience wako, katika followers wako, anaamini kwamba hao ni potential clients wake, ni potential customers wake. Kwa hiyo anakulipa wewe pesa ili let's say umpostie tangazo, au anakulipa wewe pesa ili umpostie biashara yake na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndio maana unaona watu wengi, mtu anamwambia okay, na kwa matangazo na nini ni DM, then yule mtu anaenda anamlipa pesa kidogo, kisha anapewa tangazo, anaenda post kwenye account yake kama ni Instagram, Twitter au Facebook, chochote kile. Kwa hiyo watu wengi wanatumia njia hii ya kuuza wale audience. Ukifanya hivyo, maana yake ni technically ni kwamba umeuza ile audience yako kwa yule mtu ambaye mwenye ile biashara ulomuuzia. So watu wengi wanafanya hivyo. And I'm not saying this is bad, but sio njia ambayo ni consistent na njia ambayo si njia ambayo itakuingizia hela nyingi sana niseme. Kwa sababu in fact mpaka kufikia stage ya kusema kwamba unapewa matangazo na nini, ni stage ambayo yani ili upate hela nzuri ni stage ambayo utahitaji uwe among, yani uwe juu kabisa, uwe na audience kubwa, uwe na influence kubwa. That's when you'll get the big brand deals kama sio Airtel, Tigo na nini, of which hizo brand ndo ambazo zitaweza kulipa hela nzuri. Lakini wengi wetu tunaishia kupata matangazo ya waganga na vitu kama hivyo, which is sidhani kama inalipa pesa nzuri. So the second way actually is the most profitable na consistent one ambayo unaweza kutumia kuingiza pesa kupitia hiyo following iliyotengenezwa kwa mtandaoni. So the best way actually, the second way ni ile ya kuwauzia audience wako. You have to sell something to the audience. Let's say uko na followers 5,000, 10,000, 20,000. The best way you can make money out of that following ni kwa kuwauzia wale audience wako kitu. And actually kuna watu wanafanya hili jambo, kuna watu wanauzia audience wao bidhaa na they are making very good living out of it. Kuna watu kama kina nani, wasanii kama kina Jux, kina Billnass, kina nani na watu kama hivyo. Nitolea mfano kwa sababu ni watu ambao wanafahamika. Ni watu ambao walitengeneza audience then after wakaenda kufungua biashara ambayo then wana convince audience zao ziende zikanunue bidhaa kutoka kwa wao. Lakini kiuhalisia ni kwamba still kufungua biashara alafu biashara ya kuuza bidhaa za kawaida ukiexpect kwamba utauzia wale audience wako bado si iko questionable, kwa sababu let's say leo hii wewe uko na account na followers 10,000, 20,000, haimaanishi kwamba followers wote wako Dar es Salaam let's say, haimaanishi kwamba followers wote wako mtaani kwako, kusema kwamba watakuja dukani kwako kununua, unajua. Kwa hiyo if you think of it vizuri from perspective ya ukubwa wa kibiashara, kuuza physical products it's not the best way of making money out of your, it's not the best thing to sell to your audience, sababu audience yako inatoka sehemu tofauti tofauti. The best thing to sell to your audience ambayo itakuwezesha kuingiza pesa nzuri actually is a digital product. Tafuta something digital ambayo unaweza kuwauzia wateja wako, na the fact kwamba it's a digital product maana yake ni kwamba unaweza kumuuzia mtu akiwa sehemu yoyote. Let's say leo hii una followers wako Kigoma, you can definitely sell to them na wakapata hiyo bidhaa yako instantly. Hauna gharama za shipping, hauna gharama za sijui nini, I mean wakufate na vitu kama hivyo. Kupitia kwenye simu yako, kwenye simu yake hapo hapo anaweza kanunua bidhaa yako.
Na akaipata instantly. So vitu kama ebook mfano, vitu kama makala, vitu kama tips, na inategemea kwenye industry gani. Let's say mfano wewe ni mtu wa audience yako umetengeneza ni watu wanapenda mfano mapishi mfano. Let's say una followers wengi wanafuatilia wanafanya mapishi. The best thing to sell to them sio vyombo vya mapishi actually. The best thing to sell to them ni tips za mapishi. Mfano unaweza kusema unauza ebook ya jinsi ya kupika pilau nzuri, jinsi ya kubake keki, au let's say wewe leo yuko kwenye gadgets, mfano watu wanakufuatilia kwa sababu ya gadgets. The best thing to sell to them sio gadgets actually. Best thing to sell to them inaweza kawa ni tips za kwamba jinsi gani let's say ya kufanya simu yako, I don't know, isipate mikwaruzo au simu yako iki how do you start, mfano unaweza kuuzia tips jinsi gani kuanzisha biashara ya electronics kiurahisi, jinsi gani kuimport bidhaa kutoka China kiurahisi mfano, na ikawa poa kabisa, ukaongeza hela nzuri. Tuassume una followers mfano 10,000, assuming kwamba utaweza kuconvert at least 10%, find to 10%, ukauzia 10% ya customers wako, kwa sababu you can sell them regardless wako sehemu gani. So let's say ukauzia 10% customers wako, let's say ebook yako au let's say formula yako ya biashara na vitu kama hivyo, na ukauzia let's say hiyo formula kwa shilingi 10,000. So 10% ya watu 10,000 ni watu 1,000. Kama unaweza kuuzia watu 1,000 bidhaa yako, let's say kama ni ebook yako kwa shilingi 10,000, that means that's a 10 million per month, milioni 10 kwa mwezi kwa kuuzia ebook tu ambayo hauna gharama yoyote ya kutengeneza baada ya kutengeneza mara ya kwanza, sababu ukishatengeneza ebook mara moja, that's it, you don't have to like produce the ebook kila siku. Ukishatengeneza mara moja unaweza kuuzia watu unlimited number of people. So actually selling a digital product, I think, is the best way of converting the audience that you have built online. And the question now comes is, how do you sell the digital product itself? Unauzaje hiyo digital product? The best way to sell the digital product sio kuambia watu wakufuate WhatsApp wauzie, sio kwa kutengeneza group la WhatsApp uambie walipie wajoinishe kwenye group sijui. No, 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 no. And this is why sisi kama platform tukatengeneza platform ya CLUBZILA. Sisi kama CLUBZILA tukaja na idea na wazo la kuona okay, there's a challenge here, people are not selling the digital product properly. Sababu leo hii ukimtumia ebook yako mtu kwa WhatsApp ata afford watu 100, so of which wale watu 100 walikuwa ni potential customers wako, you won't get their money anymore. So you need a system ambayo itakuwezesha wewe kuweza kuuza digital product zako kiusalama, kiuhakika na itakayo automate the whole process. Sababu kama utakuwa una audience ya watu 10,000, 20,000, kila mmoja akisema fuate WhatsApp umuuzie, it's almost impossible kuweza kufanya biashara. Yani it's not the way to go about the business. You have to find a mechanism kuweza kuautomate biashara yako, and this is where CLUBZILA gets into place. Sisi kama platform ya CLUBZILA tukaona changamoto ambazo wanakumbana nazo content creators kwenye kuuza maudhui yao, na tukatengeneza system ambayo inakuwezesha wewe kama content creator kuweza kuuza hizo digital product zako au digital content zako in such a way ambayo itakuwa ni seamlessly almost 100% autonomous. That means unaweza uka download application ya CLUBZILA, download, okay, and sitaelezea asilimia 100 jinsi gani ya kuweza kuuza bidhaa zako kwenye CLUBZILA, lakini you can just check my other post na ukajifunza zaidi. Lakini short to say ni kwamba download application ya CLUBZILA, tengeneza account yako. It's easy, just like creating a Facebook account au Instagram account. Jisajili pale, then utaenda kwenye menu, utatuma, kuna sehemu ya ku apply kwa creator. Tuna verify creators within 24 hours. It's totally free, 100% free, no charges. Then baada ya kuwa approved, utaanza kuupload maudhui yako, kama ni makala, kama ni ebook, kama ni whatever that you are selling in terms of katika kundi la digital products. Ukisha upload, then you can just tell your followers, your audience waje kwenye kurasa wa CLUBZILA na waje wanunue hizo digital product zako. Kupitia CLUBZILA utaweza kuuza maudhui yako in terms of monthly subscription. Let's say kama ni mtu wa simulizi, unataka watu walipie shilingi, I don't know, 5,000, 10,000 kwa mwezi mfano, ili endelee kupata simulizi zako, then you can do that. Platform inakuwezesha kuuza maudhui yako katika mtindo wa mwezi, na mwisho wa mwezi ukifika, actually subscriptions zao zinakuwa cancelled automatically, they have to renew their subscription, and that way unakuwa unaingiza, wenyewe wanaita recurring income, unakuwa unaingiza recurring income almost passively. And also unaweza kuuza maudhui yako moja moja. Let's say ni ebook, mtu anaweza akaja pale akalipia just an ebook akapata access ya ebook yako au makala. Lakini pia unaweza kuweka maudhui katika mfumo wa video, mfumo wa audio, kama ni podcast au whatever, and you have the ways ya kuweza kuzimonetize hizo audio, hizo content zako. In addition to hizo njia za malipo za kuweza kumonetize maudhui, we also have monetization option ya tips. So let's say you have built an audience ambayo I'm sure most people they have Wale honest audience wao, wale committed audience wenyewe wanaita die hard fans ambao they are willing to pay them for absolutely I mean bila hata kwa wewe kuwauzia bidhaa. There are people who are willing to pay you for what you are doing actually. Wana enjoy content zako to the extent kwamba wako tayari kudonate au kusupport katika kazi zako. So we have a built-in mechanism ya tips of which wale audience wako wataweza kusupport kwa kutumia tips na vitu kama hivyo. So actually ClubZila is a gem for content creators. Kama ni content creator au businessman au kama ni influencer uko na audience kubwa mtandaoni, this is the best thing to do. Sell the digital product to your audience using ClubZila. Download application ya ClubZila kutoka Play Store au pia unaweza ukaingia kupitia website yetu ya clubzila.com, clubzila.com, clubzila single l.com. Download application au ingia kwenye website, jisajili and start selling your digital product today. It's free of charge. I mean, there's no upfront cost. Ila ukiwa unauza ni digital product zako kutakuwa na baadhi ya processing charges na vitu kama hivyo ambao ni kitu understandable. So yeah, make sure you register and start selling the audience, start selling the digital product to your audience.